Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa kuanzia kwa Wizara ya Mifugo, kwa sababu kama mnakumbuka tarehe 13 wakati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na mawaziri katika open session, alieleza tatizo kubwa ambalo tunalo sisi kama serikali la kutokuongea au kutokuwasiliana. Nawapongeza sana kwa kuwa wizara ya kwanza kufanya hivi. Na mara nyingi kwenye utekelezaji inapokuja kwenye lawama ndo mamlaka ya serikali za mitaa zinatajwa. Sasa unajua ile halijafanyika kwa ajili TAMISEMI hawajafanya hivi. Ili halijafanyika kwa ajili wale TAMISEMI wale wanakula sana fedha hata kama hazijaenda. Taambia bwana amekula fedha zetu za majosho wale hata kama hazijaenda. Lakini kwa kikao kama hiki inatusaidia kuwa na uelewa pamoja, lakini pia kuwa na ufahamu wa pamoja. Kuna utofauti sana ya ufahamu wa masuala haya. Na moja ya changamoto, ushahidi unaonyesha kwamba wizara za kisekta zinapokuwa karibu na mamlaka za serikali za mitaa au inapokuwa karibu na TAMISEMI, mafanikio yanakuwa makubwa sana. Lakini hatuwezi kuwa na excuse kwa kutokuwa na full fledged department. Bado tuna idara pale kwetu ya uratibu wa kisekta. Mimi naamini kabisa mkiwa karibu na sisi tutafanya mengi. Matatizo ya Tanzania kama ilivyokuwa nchi nyingine za Afrika sio tatizo, sio hela sana. Hapana. Tatizo ni approach. Hilo ndio tatizo kubwa sana. Hapa tunazungumza, tunaweza tukaamua kujenga mabwawa moja tukatumia bilioni 40 au 10, lakini wengine akaamua kujenga marambo ya milioni 300 300 akakava kata zote za halmashauri yake. Tofauti ya ule mtu wa kwanza na wa pili ni approach. Na approach haiwezi kuwa, hairithiwi, bali inajadiliwa na kukubalika kwamba kutokana na context yetu sisi kama Tanzania tunadhani approach hii ni nzuri zaidi. Leo hii tukisikia kuna wakulima na wafugaji wamepigana, wameuana, mtu wa kwanza kabla Wizara ya Mifugo kuhusika ni TAMISEMI. Ataenda mkuu wa mkoa, ataenda mkuu wa wilaya, mkurugenzi, na baada ya hapo wizara nyingine zitaingia. Kwa hiyo sisi tunaomba ushirikiano wenu.
Nimefarijika sana, kwanza kwa uwazi mliokuwa nao katika kutoa mawazo yenu, lakini pia mmetumia nafasi hii kubadilishana taarifa muhimu za uweredi na kiutaalamu ambazo kimsingi zimetuweza kutujengea uwezo sisi sote. Tusiwe sehemu ya migogoro, bali tuwe sehemu ya kujenga upendo miongoni mwa wafugaji ili waweze kuchangia katika pato la taifa na wao wenyewe kujiongezea kipato kwa kufuga kisasa na kupata matokeo makubwa zaidi kuliko tulio nayo sasa. Kama tulivyoona Botswana wana ng'ombe 2000 tu, lakini ng'ombe 2000 wana mapato mara 10 ya mapato ya sisi tulio na ng'ombe karibu 32,000 33. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba na ninyi wenyewe mtakuwa mabalozi wazuri kutokana na feedback hapa ambayo mmeipata kutoka kwenye kikao hiki kwamba serikali iko tayari kufanya kazi na iko tayari kuwapa ushirikiano, madam tu ushirikiano huo hauvunji sheria, katiba, kanuni na taratibu za uendeshaji kazi serikalini.
Ilikuwa ni fursa nzuri sana ya kuweza kukaa kwa pamoja na kutafakari namna ambavyo tunaweza tukafanya hizi sekta mbili za mifugo na uvuvi ziweze kuwa na manufaa kwa wananchi, na hasa ukizingatia kwamba kwa kipindi kirefu sasa tumekuwa tukilalamika kwamba pamoja na kuwa na wingi wa mifugo, pamoja na kuwa na wingi wa rasilimali za uvuvi na za ukuzaji viumbe maji, lakini hazionekani kama zimeweza kubadilisha maisha ya Tanzania. Kwa hiyo kwa siku hizi mbili tumeweza kuwa karibu zaidi na kuwa na maono ya namna moja, kuwa ni namna gani sasa tunaweza kwenda kutatua hizi changamoto, na tumetoka na maazimio ya kufanya kazi kwa pamoja, na wote tumetoka hapa tukiwa tumedhamiria kwamba tutakapokutana tena kutakuwa na mabadiliko katika namna ambavyo tunafanya kazi na kutatua hizi changamoto.
Nimeona kikao kimekuwa na matunda, kimekuwa na matokeo chanya, kwa maana ya kwamba ipo mikakati mbalimbali ambayo imewekwa yenye lengo la kuongeza tija katika sekta ya mifugo. Na mimi kama Wizara ya Maliasili na Utalii na wizara yetu kama mdau wa hii sekta ya mifugo, tumefarijika sana kuona Wizara ya Mifugo imekuja na mikakati hususan katika upatikanaji, usimamizi na uendelezaji wa maeneo ya malisho. Kwa hiyo kupitia kikao hiki wadau wametoa maoni mbalimbali, wameweka mikakati mbalimbali ambayo itakwenda kuboresha sekta hii, ikiwa ni pamoja na kupata maeneo ya malisho pamoja na maji ili kuboresha sekta hii ya mifugo na iweze kuwa na tija na kuongeza kipato cha taifa, lakini pia kwa mwananchi moja moja.
Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru na kuipongeza Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa namna ambavyo imeweza kuleta mageuzi au mapinduzi makubwa ya kisekta, hasa tukianzia katika suala la kuhakikisha kwamba wataalamu wanakutanishwa na kupewa maelekezo ya namna ya kuweza kutekeleza shughuli zao. Labda niseme tu kwa kifupi, tumeshuhudia mageuzi makubwa ambayo yamefanywa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuanzia kwenye suala la kuandaa mikakati kwa ajili ya kuiendeleza sekta ya mifugo. Ipo mikakati mbalimbali ambayo imeandaliwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ukiwepo mkakati wa udhibiti wa magonjwa ya mifugo. Tumeona wizara ikiendelea kununua madawa ya kuogesha mifugo na kuyasambaza kwa wafugaji. Lakini pia wizara imejikita kwenye ukarabati wa miundombinu ambapo imeweza kukarabati majosho lakini na kujenga majosho mengine mapya katika halmashauri zetu. Sambamba na mkakati huo, wizara imeweza kutoa elimu na hamasa ya uboreshaji wa nyanda za malisho, lakini pia imetoa msukumo na kuwezesha upimaji wa maeneo mbalimbali ya malisho, lengo ikiwa ni kuwasaidia wafugaji kuweza kupata maeneo kwa ajili ya malisho ya mifugo. Changamoto ambayo imekuwepo kwa muda mrefu, wafugaji kukosa maeneo ya malisho na kuweza kupata shida na kuingia kwenye maeneo yasiyotakiwa. Kwa hilo tunapenda kutoa pongezi zetu kwa wizara na kuishukuru wizara kwa juhudi hizo.